Ni wadhalimu tu au ni CCM ambao wamewa brainwash wa Tanzania wengi ndio ambao wakisikia neno maandamano wanachotafsiri kinachokuja kwao ni vurugu. Ni kwa sababu hawataki udhalimu wao upingwe. Ndio kitu ambacho wao kinawasumbua sana wakisikia kwenye masikio yao kwamba kuna kitu kinaitwa maandamano. Okay. Nyinyi wadhalimu tunataka tuwaambie kwamba kama mnadhani kwamba nane nane tulihamasisha maandamano, hapana. Hatukuwa serious. Hatukuwa serious. Tunaanza sasa maandamano ya Oktoba 29 mwezi wa 10. Yes. Tutaingia kwenye maandamano ambayo ni cha kwanza kuweza kuwakumbuka ndugu zetu ambao walikufa Oktoba 29 ambao CCM mliwaua. Tutaingia barabarani tukiwa na mishumaa. Yes, ni kitu ambacho hamtaki kukisikia, lakini ndio kinatakiwa mkisikie kwa sababu damu za ndugu zetu zinazidi kutusumbua kwenye masikio yetu, zinazidi kutulilia na zinalia kwa uchungu sana. Kwa hiyo Samia na polisi wako, tunataka kuambia kwamba Watanganyika wataingia kwenye maandamano ya amani ikiwa wamebeba mishumaa, lakini tutavaa nguo nyeusi kwa ajili ya maandamano kama itakupendeza, lakini haupangiwi nguo ya kuvaa. Maandamano tunaenda kuyahamasisha, na sisi wahamasisha maandamano hatuhamasishi maandamano ya vurugu, hatuhamasishi maandamano ya kuchoma, hatuhamasishi maandamano ambayo yatamdhuru Mtanganyika mwenzetu, ila tunahamasisha maandamano ya amani. Nazungumza tena amani, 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 mara tatu nimetaja. Maandamano ya amani ya kudai haki. Tunataka amani hii iwe translated kwa sababu haki imepatikana na hakuna kingine. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia haki, jua kabisa tunaingia kwenye maandamano, na usiwe manipulated na CCM kwamba ukisikia maandamano tu unawaza tu ni kuuliwa. Hapana, hamna kitu kama hicho. CCM wameamua kuplant kwenye ubongo wetu kwamba tuamini maandamano ni uvunjifu wa amani na kutuvika uoga, kitu ambacho sio kweli. Na wanafanya hivi kabisa, wanajua kwamba ukiogopa Mtanzania utaacha kudai haki zako ili wenyewe waendelee kukuibia. That's it. Kwa hiyo nilisema hivi, Mtanganyika au kijana ambaye amenyamaza kimya wakati anaonewa ni sawasawa na mtu ambaye aliyekufa tayari. Hatuwezi kuwa vijana ambao tunanyamaza kimya ndio tunajua kabisa viongozi wanafanya upumbavu, viongozi wanafanya ujinga. Tunataka mamlaka irudi kwa wananchi. That's it. Kwa hiyo hata tunapoingia kwenye maandamano hatuingii kwa sababu ya ugomvi, ila ugomvi mnautafsiri nyie. Nilisema hivi kwamba mimi si support maandamano ya vurugu, lakini wananchi wakiingia kwenye maandamano ya amani, kwa nini polisi msiwalinde? Kwa nini mnatafsiri kuna ugomvi? Mnatafsiri kuna ugomvi kwa sababu ninyi ni wagomvi na hamna kingine. Oktoba 29 tutatoka barabarani tena, and this is very serious. Karibuni leo live, tutazindua maandamano hayo kwenye live yangu ya TikTok. Tutakuwa na platform nyingine mbalimbali. Karibuni sana. Kwenye bio hapo kuna akaunti yangu ya TikTok Nuruvazi 01. Follow kwenye hiyo akaunti, tutakutana wengi. Tunakutanaga huku wengi sana kwa ajili ya kujadili mustakabali wa nchi yetu. Wao wanasema wanakujaga na kamsemo kao kakipuuzi kwamba mnaandamania TikTok. Okay. Kama TikTok haina nguvu au unasema mnaandamania social media, yani kwenye mitandao. Kama haina nguvu, kwa nini mnapambana kuiblock? Kama mitandao haina nguvu, kwa nini mnapambana kutuzima? Kwa nini mnatujibu? That means mnatufuatilia na tuna impact kubwa. Kama sauti hii unaisikia inakusumbua inaposema maandamano, ujue wewe ni mdhalimu. Maandamano Oktoba 29. Tunakuja tena kwa amani. Amen.
Ndugu zangu wa Tanganyika, mambo vipi? Haya mambo ya polisi kujichukulia sheria mkononi, jamani, yanatakiwa yaishe. Yaishe, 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 tena yaishe mara moja, immediately kabisa. Yaani polisi wamekuwa wakikamata mtu ni kuwatesa mtu, ni kuwanyanyasa, ni kuua, ni kufanya nini, for what? Kama polisi wanashindwa wenyewe kudhibitiana huko walipo, basi ni jukumu letu wananchi sisi wenyewe kukomesha haya mambo, kwa sababu kila kukicha polisi kaua huku, polisi kafira huku, polisi kakamata kafanya huku, polisi kafanya huku. Yani ni uonevu, uonevu, uonevu. Na jeshi la polisi ambalo linatakiwa liwepo walinzi Wa wananchi. Wao ndio wamekuwa wauaji wakubwa wa wananchi. Nimeangalia hii video ya huyo kaka huyo Arusha akiwa anaelezea jinsi wenzake walivyoumizwa, yani mpaka moyo wangu umechichimika, yani mpaka napata, yani mpaka sasa hivi nasisimka. Like serious. Kama mtu amefanya makosa mmemkamata, Mahakama ziko za nini? Jela ziko za nini? Mnapata wapi mamlaka? PGO ipi nawapa nyie mamlaka ya kuchukua hatua mikononi mwenu? Ipi? I say this thing has to stop. Tukishindwa, yani wakishindwa wao kuyafanya yaishe, wananchi ni muda wetu kufanya yaishe. Na tunasema haya mambo yataisha tu pale ambapo tutatoka tukaandamane, tuwatoe hawa watu wote wameoza. Sasa wananchi nyie jifanyeni kwamba tukiita maandamano mnakaa ndani, mnalala ndani. Angalieni yanayotokea. Angalieni yanayotokea. Nobody is safe. Nobody is safe. Tunatakiwa tufanye kitu. Na ndio maana tunakuwa na maandamano mwaka huu tarehe 29 Oktoba. Toka ndani. Acha kukaa ndani sasa. Oh, hey.
Watanzania, hivi tunafanya nini? Nauliza tu, tunafanya nini? Hivi tuko serious kweli? Au tunalalamika tu kwa mambo ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi? Unyama ambao tunatendewa mpaka sasa hivi. Naona unyama aliotendewa huyo kaka. Rafiki yake alikufa, au niseme aliuawa kwa mateso. Askari wanamtesa binadamu mwenzao mpaka anatoa roho. Halafu sisi tumenyamaza. Hivi kuna mtu ambaye hajui sasa hivi tunatakiwa kufanya nini? Kuna mtu ambaye hajui kweli? Tunauawa, tunatekwa, tunakatwa vichwa, tunakatwa makalio, tunachukuliwa ardhi yetu, tunapewa kesi za ugaidi. Tumenyamaza. Arusha, watu wa Arusha, hivi tunafanya nini? Mko serious kweli? Yaani mmenyamaza kabisa? Ndio hivyo, mmenyamaza kabisa? Mmeridhika? Tumeridhika na hayo mateso ambayo kaka yetu ameyapitia. Tumeridhika na kifo cha rafiki yake, tumeridhika. Huyo kaka trauma ambazo amezipata, hakuna mtu ambaye anaweza kuponya moyo wake. Hakuna. Hakuna. Angalau kitu ambacho tunaweza kukifanya sasa hivi ni kumsaidia kuingia barabarani na kudai haki. Haki yake, haki ya rafiki zake, haki ya rafiki yao ambaye aliuawa. Ndio kitu ambacho tunaweza kukifanya sasa hivi. Kwa sababu maumivu na uchungu ambayo atakuwa anayasikia moyoni, hakuna mtu ambaye anaweza kuelezea. Sasa tunafanya nini? Tumenyamaza na tunatangaza maandamano, watu hamtoki, hatutoki barabarani. Tunaendelea kuuawa hadharani na mapolisi wa Samuya, mapolisi wa CCM wanaendelea kutuua, na sisi tunawachekea tu. Na mitanzania mingine mipumbavu mibumunda bado inaenda na nguo za CCM, bado mnaenda kwenye mikutano yao, bado mnanunua bidhaa zao, bado mnawaungisha. Watanzania, CCM, Samuya, polisi, siku ambayo tutaingia barabarani hatutoingia kwa amani tena. Itakuwa ni jino kwa jino, kisu kwa kisu, upanga kwa upanga, moto kwa moto. Na hiyo siku iko karibuni.
Ndugu zangu wa Tanganyika, mambo vipi? Nashauri kwamba tuwe na maandamano makubwa tarehe 29 Oktoba na siku zinazoendelea. Maandamano yasiyo na kikomo kama njia ya kuwaenzi ndugu zetu ambao walipoteza maisha kwa maelfu Mauaji yaliyotokea tarehe 29 Oktoba. Lakini sio tu hilo. Kwa nini tuandamane tarehe 29 Oktoba na siku zinazoendelea? Wote tunafahamu kwamba madai yetu yaliyotupeleka barabarani mwaka jana na mpaka sasa hivi mwaka umeisha, bado yapo valid na sababu zetu ziko pale pale na zimeongezeka zaidi. Hivyo basi, kama wewe ni Mtanganyika, kama wewe ni mwanaharakati, kama wewe unaipenda nchi ya Tanzania, naomba tupeleke huu ujumbe kama Watanganyika wote, tupange maandamano makubwa ya tarehe 29 Oktoba. Msikilizeni kimama yuko huko Zanzibar. Anatuchamba tu. Anaenda huko Zanzibar anatuchamba, akija huku kwetu anatuita wahaini, magaidi, wauaji, pesa hakuna, kila kitu hakuna, lakini kila kitu kinaenda Zanzibar. Madai ya katiba mpya hayajafanyiwa chochote. Bado ni kitendawili. Tundu Lissu bado yuko ndani mpaka sasa hivi. Rushwa ndo zimezidi mpaka basi. Familia tu ya kikundi cha watu wachache ndo wanaofaidika. Nafasi nyeti zote serikalini wamewekwa Wazanzibari. Watanganyika tupo tu kama mafala. Sababu za kuandamana tunazo nyingi sana sana sana. Kwa hiyo naomba tujipange kwa maandamano ya tarehe 29 Oktoba yasiyo na kikomo. Waambie wengine, wahamasishe wengine, tuambiane, tupeleke huu ujumbe. Na kama unakubaliana na mimi, comment chini, maandamano tarehe 29 Oktoba yasiyo na
Jeshi la watu ambao wanajielewa hawatasimama na kuweza kupambania nchi. Tunakoelekea ni pabaya zaidi. Haya, unashindwa kujitetea wewe. Huyo mtoto atakuja kutetewa na nani? Eh? Atakuja kutetewa na nani? Mwanangu, chill tu. Wewe fanya zako mapenzi tu, uko fresh. Kwa sababu unatengeneza kizazi cha matondogoso. Wewe unaamuliwa na Samia uongee, sio unanisikia? Unaamuliwa cha kuongea na Samia, hata kama sio, hata kama cha kipumbavu. Hebu angalia, mtu ambaye anaongea uongo ndo ana first priority kwa serikali. Ambaye anaongea ukweli anakamatwa. Kwa hiyo unaishi kama wewe, unaishi kama maiti sasa. Kama hata ukifanyia ubaya unapigwa kofi, huwezi kujitetea au huwezi kukwepa au huwezi hata ukalia, wewe ni maiti ndugu yangu. Kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani? Kama huwezi kujitetea, wewe mwenyewe huwezi kujitetea. Umenyang'anywa kiwanja, hati zako za nyumba zote unazo. Umenyamaza kimya, unalia pembeni. Huwezi hata kupiga hata ukunga. Wewe ndio si maiti sasa wewe. Wakulima mnapangiwa bei ya kuuza mazao. Hamtoi sababu zenu. Nyinyi si ni maiti sasa nyie. Anakuja ambaye atakuja, utashangaa siku moja mbunge anakuja anasema, oya, mke wako nimemtaka huyo. Kwa kifungu fulani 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 na hujasoma katiba. Anasema hivi hicho kifungu kumbe kipo eh. Aenda gongwa. Babeki. Maneno magumu hamtaki kuyasikia. Lakini ndio ukweli unakwambia. Nakwambia ukweli. Very serious. Kama Makonda anaweza kaenda dukani akamwambia mtu naomba hichi na hichi na hichi na hichi na asimpe hela. Anashindaje kuja kwa mke wako amekuwa ni mrembo akamchukua akaenda akamnani kama ile Dubai anavyosema. Pigwa miti. Samahani lakini that's the fact. I'm telling you that's the fact. Mtaona kama nafanya mimi namtumikia Mungu. Namtumikia Mungu. Na naelewa kitu ninachokifanya. Sio unanisikia? Mwanangu, mke wako atakuja kupewa mimba na mbunge. Afu utalazimishwa mtoto ni wa kwako ili kutunza ndoa. Afu mke wako analiwa huko na mbunge. Katambi huyo ana kesi ya kuzini na wanawake za watu. Amalize, haizi kuendelea kwa waziri wa mambo ya ndani, watamtoa. Ana hiyo skendo. Sifa ya kiongozi kuwa mwadilifu. Uadilifu gani ambao tunazungumzia? Kula wake za watu. Eh? Kwa hiyo kitu ambacho tunakizungumza ni kitu ambacho tunatamani sana Watanzania, cha kwanza wasionewe. Cha kwanza hatutamani kuona Mtanzania anaonewa. Sheria ipo, katiba yetu ipo, imepwaya, ndio maana tuna demand katiba mpya. Tuko na rasimu ya Warioba.
Okay, wewe sasa hivi unashindwa kujitetea. Hata hiyo katiba ambayo tunaitaka, utakuja kweli kweli kupambania wewe? Na hujui hata katiba inasaidia nini. Watanganyika wengi hawajui. Sikia. Natoa zawadi. Natoa zawadi ya 100,000 sasa hivi kwa UVCCM. Kwa UVCCM. Apande hapa juu. Anielezee ibara hata mbili tu. Hata mbili tu ambazo zinamlinda yeye kama Mtanzania. Ibara hizo mbili tu. Okay, ibara moja. Niambie inatoka wapi, tusomee hapo, tuambie hii inaelezea ambayo inakulinda wewe kama Mtanzania. Inakulinda, inaelezea haki zako za msingi. Ibara ya ngapi? Natoa 100,000 sasa hivi. Sema niko hapa, tutakupandisha. UVCCM. Sasa ndio ukitaka ujue yanakujaga kutokana na hayajui kitu yoyote. Ni matondogoso, mapimbi, zero brain. Zero brain. Msiwa block wa mutini au matondogoso. Kama unaweza ukapanda, panda hapa juu. Na akaunti yako iwe CCM kweli na tutakublock. Uwe mtu wa CCM, panda hapa juu. Niambie. Alafu ndo kama vazi sijui anielewagi. Nimemwambia toa private. Huyu na sijui ni CCM na yeye jamani. Mbona haelewi? Maana watu wa CCM wanachelewa kuelewa. Yaani watu wa CCM ni wepesi kusahau, wagumu kuelewa. So everybody, today tunaenda ku open maandamano makubwa ambayo tutaenda kuyazindua leo. Maandamano ambayo tutaenda kuyafanya ni yale ya Oktoba. Pokea simu ya muhimu sana.
Simu yako. Nani wapiga? Kama pia wapiga. Jamaa. Jamaa kwani mdomo lakini asaidii. Mimi bana najipanga sasa, sitaki story nyingi na watu. Mimi kuna majukumu yananingoja hapo mbele. Nisipocheza kama mbele sasa hivi. Mimi Gulf wenyewe ndio mzima. Sasa sipojipanga sasa hivi.
Yo.
Bwana, kabla sijatoweka kwanza kuingia mawindoni, taarifa zenu nimezisikia ndugu zangu, nyinyi maofisa wa usalama wa taifa, salamu zenu Kinepa nimezisikia ndugu zangu, na sijazisikia kwa hao watu mnaowatembelea na kuwapa kazi za kutafuta hivyo mnavyotaka wavitafute. Kinepa nimezipata taarifa vizuri sana. Sasa ndugu zetu, kama nyinyi mnamwogopa Kinepa, mna wasiwasi na Kinepa, na sisi wa Tanzania tuweje na nyinyi ndugu zangu? Kama nyinyi mnahisi sisi ni watu wabaya, ni magaidi, kuna nguvu kubwa sana nyuma yetu, mataifa makubwa yanatubeba, ndiyo sababu za ujasiri na kila kitu. Njoeni mapolini muone tunavyovifanya, afu mjue ujasiri unatoka wapi. Wanji na Wemwe hapa, salamu zenu nimezipata wazee wa usalama. Mtafuteni basi, mbona mnawatafuta hao wazee? Wanji na Wemwe, naenda kutafuta mboga kwa ajili ya familia, narudi.
Hello, ni John Marcus hapa. Nataka niongee na Mzee Butiku. Mzee Butiku, nimeona klipu yako inasambaa, inazungumzia yani wewe unatutaka sisi wa Tanzania tumuheshimu rais, kwamba utamaduni wetu ni wa kuheshimiana. Mzee Butiku, utamaduni wetu sisi ni wa kuheshimiana, kwa tumuheshimu rais, tuheshimu viongozi. Mzee Butiku, moja, nianze kudili na wewe personally. Mzee, heshima yako uliojengea kwa miaka mingi sana kama mzee wa hili taifa imeisha. Kama uamini, nenda kwenye comment za ile clip yako inayosambaa. Hakuna anayekuheshimu tena. Hakuna Mtanzania, aidha ni kijana, mzee, baba, mama, mwenye akili timamu anakuheshimu tena kwenye hii nchi. Anyone atakayeji associate na Samia na genge lake la wauaji na kuwatetea, heshima kwenye hii nchi hana tena. Haijalishi ulikuwa nani, haijalishi ulikuwa nani, na wewe heshima yako imeisha. Yaani ni sawasawa umetembea Kariakoo uchi, umejivua, stripped naked. Mzee, najua hii clip itakufikia, sijui utairudishaje heshima yako, lakini you are stripped naked, uko uchi wa mnyama, heshima yako imeisha. Kama una wajukuu, una watoto wenye akili wa kushauri, uko uchi wa mnyama, stripped naked, unatembea Kariakoo sokoni. Wewe unatuambia sisi tuna utamaduni wa kuheshimiana. Kwa hiyo wewe mzee unafundisha wajukuu wako na watoto wako kuheshimu wauaji, si ndio maana yake? Kwamba unawaita watoto wako mezani na wajukuu wako unawaambia, hakikisha mtu akija kwenye hii nyumba akiniua au akituua muheshimu. Unamwambia mtu akija kwenye hii nyumba akituteka na kutujeruhi muheshimu, kwamba ndio utamaduni huo. Kwamba unamwambia mtu akija kwenye hii nyumba, wajukuu zangu, watoto wangu, vitukuu vyangu, akija kwenye nyumba, akija akitufira, muheshimuni. Samia na genge lake wametuua na wanaendelea kutuua, wametufira, wanatuteka, wanatusingizia kesi za ugaidi, wanafunga watu kwa kesi za uongo kwa sababu tu wamewakosoa. Hiyo heshima wanaitolea wapi? Huyo unamuita rais, wewe unajua hakukuwa na uchaguzi, wewe unajua mzee Butiku. Samia ameua kukalia hicho kiti. Kwa hiyo hata kumuita rais unatukosea sana mzee Butiku. Sisi Tanzania mpaka saizi hatuna rais, hatuna bunge, hatuna hilo mnaita baraza la mawaziri. Wote wamejiweka, hatujawaweka. Hakuna kura imepigwa kuwachagua watu hao, wote ni haramu.
Kwa hiyo mzee Butiku unatuambia utamaduni wa Tanzania ni kuheshimu wauaji, kuheshimu wafiraji, kuheshimu watekaji, kuheshimu wanaotujeruhi. Tukiwakosoa tu, wakituua, wakitujeruhi, wakitufira, tuwaheshimu. Mzee, akili umepeleka wapi? Sorry for asking that question. Umepeleka wapi brain yako? Mbona mzee Warioba ameamua tu kukaa kimya, akiamua kuongea anaongea haki. Sisi hatutaheshimu wauaji. No. Hatutaheshimu wafiraji, watekaji, wanaotufunga, hatutawaheshimu. Hatutaheshimu mtu aliyejituua ili ajipe cheo. Hatutaheshimu. Huu sio wakati mzee wa kuambia watoto nyamaza, kaa kimya, ni mzee hapa anaongea. Huu sio wakati. No. Huu ni wakati wa kureason. Tuna reason mambo. Hiki ni kizazi cha kureason mambo mzee. You better watch your back. So hakuna heshima. Nyie mliojisociate na Samia na genge lake la wauaji, ndio heshima inashuka, mko uchi wa mnyama. John Marcus hapa mzee Butiku. Hatukuheshimu tena.
Sijawahi kuona mwanamke mwenye maudhi ambaye ana karaha, ambaye anakarahisha kama huyo.
Lingine nataka kuzungumza nani ni kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Na wapongeza na saluti Wazanzibari mwaka huu. Tumefanya uchaguzi, hakuna aliyenyukuliwa, yupo? Tumekwenda tumefanya kwa amani na utulivu, sivyo? Tukijua sote ni Wazanzibari, sivyo? Haya, aloshinda kapewa, aliyekuwa kushinda akasema asante. Tumekaa, tumezungumza, tumesikiana, juzi tumesaini pale Ikulu, nchi inakwenda, sivyo? Sasa hivi ndivyo inavyotakiwa Wazanzibari tuishi sisi wote.
Samia, unajua nini unakifanya, na Watanganyika umewaua makusudi. Hizi damu utalipa. Yaani umeua Watanganyika makusudi, umekusudia kuua Watanganyika, afu unakuja unasema Wazanzibari sisi. Sikiliza, hizi damu utalipa. Sasa unajifanya ni bingwa wa kukera, sawa? Unajiact Bernard Morrison, au sio? Sawa. Sisi ni Watanganyika, sisi ni Watanganyika na tutakuonyesha kwamba sisi ni Watanganyika. Umeua Watanganyika makusudi, umeua Watanganyika makusudi, na unajua nini umefanya. Alafu moyo wala hata ukusuti. Utalipa damu za Watanzania, utalipa damu za Watanganyika. Huwezi kuja kutuongelesha ujinga kama huu. Alafu unakuja mbele ya hadhira kwa kebei. Wewe una kebei sana. Sisi Watanganyika tutakunyamazia kimya mpaka dakika ya mwisho, mpaka tuone hatua zako za mwisho. Hatutakunyamazia kimya. Kama unadhani kwamba utaendelea kuwa Watanganyika, umebugi, hautaua tena. Tutasimama na wewe kooni, yani tutasimama na wewe kooni mpaka kieleweke. Hautaua tena. Na Mungu ni mwaminifu, anguko lako soon. Huwezi kuua watu ukaja na kebehi. Huwezi kebehi wa Tanzania, maana hizo ni kebehi. Unanielewa? Hizo ni kebehi. Hizo ni kebehi.
Watanzania, habari zenu? Mnaendelea kufanya kazi nzuri sana na naona na nasoma comment jinsi ambavyo mnaendelea kuwapelekea moto kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwenye uhalisia, kwenye mkiwa nao live au majamaa au wakoloni weusi ambao walio ndugu zetu na ambao wanaendelea kuteka watu na kubambikizia kesi watu za kigaidi za uongo kwa sababu wameikosoa serikali, mnawashangilia. Acheni uoga. Mnapowaona njiani msiwashangilie. Sasa nyinyi mtashangiliaje watu ambao waliua ndugu zenu? Mtawashangiliaje?
Mwe mnaacha unafiki. Mimi najua kabisa hawa jamaa hamwapendi. Najua kabisa. Lakini sasa mnapowaona, mnawashangilia yeye. Acheni woga. Acheni woga. Dunia inawaangalia. Dunia imewaangalia. Unanielewa? Lakini endeleeni hivyo hivyo, Mungu atasaidia. Cheers bro. Watanzania, habari zenu? Recho ni mtu ambaye kabisa ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu kabisa. Ni ndugu yangu kabisa, lakini nilijaribu kumtafuta mpaka sasa hivi hajapatikana. Na nilijaribu kumpigia simu mpaka sasa hivi hajapatikana. Kiukweli inauma. Inaumiza sana. Unajua kuna Watanzania ambao wanajifikiria sisi ambao tunafanya hizi harakati za kuwatetea wao tupo salama. Sisi wote tupo salama. Tumejitolea. Wewe jifikirie, jifikirie ni Watanzania. Cha kwanza sisi hatuwezi tukarudi tena nyumbani. Cha pili, sehemu tulipo pia hatupo salama kwa sababu kuna Watanzania pia ambao wanaishi hapa. Unanielewa? Ambao na wao wanaweza wakashirikiana na hii serikali haramu wakakuua au wakakufanyia mambo ambayo haieleweki. Sijakuwa na uhakika kama ametekwa au la. Kwa sababu gani? Mimi sijakuwa na uhakika kiukweli. Lakini tuna wasiwasi kwa sababu tunajua hii kazi sio kazi rahisi. Hii kazi ya ukombozi sio kazi rahisi. Na Rashid Dango ndio mtu wa kwanza alikuwa ananiambia usikate tamaa. Alikuwa ananiambia Chambo, usikate tamaa, endelea. Kwa sababu sisi tunajua. Sisi tunajua. Sisi ni watu ambao wa wengi, sidhani wa Kigoma, I don't know. Wa wengi ni watu ambao wana msimamo. Wakishaanzisha kitu wanatamani kiishe. Mnanielewa? Kwa hiyo ndugu zangu, Recho tupaze sauti. Kama kuna wandugu zake wataona hii video, wamtafute, watoe nini, watoe report polisi. Mnanielewa? Watoe report polisi, alafu baadaye waniandikie mimi sasa, je, Recho yupo au hayupo? Kwa sababu asipoonekana na wakati ni mtu ambaye alikuwa ananiambia usikate tamaa, usikate tamaa, mimi ndo naumia. Na Watanzania wenzetu, mnapoona tunaendelea kuwatetea, na sio kwamba tupo hatarini, tupo hatarini, lakini uoga tumeuondoa. Oh my God. Recho Dangwa yuko wapi?
Leo ndo nimepata nafasi ya kusikiliza ile interview ya makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche pamoja na ITV, zile dakika 45. Nimezisikiliza zile dakika 45, sio tu kusikiliza, na nimejifunza kitu kikubwa sana. Namsikilizaga Heche, nimeanza kumfuatilia Heche tokea bungeni, uchangiaji wake. Sasa mimi sio mwanasiasa, naishi siasa, lakini kama ni kijana ambaye unajielewa vizuri, ukimsikiliza huyu mwamba huwezi toka mtupu. Sio habari ya ushabiki wa vyama, sijui unanisikia eh? Kama hujasikiliza hizi dakika 45, by the way nimpongeze hata muuliza maswali. Ameuliza maswali ambayo ni critical, maswali ambayo yamefanya Heche afunguke vizuri na kuelewesha. Sasa unaachaje kusapoti mawazo kama haya? Hebu tumsikilize.
Washindani wenu mara kadhaa wamekuwa wakikunyoshea kidole, wanasema kwamba wewe unanufaika kisiasa ama ni mtaji wako wa kisiasa kwa mwenyekiti wako kuwa ndani ama gerezani.
Sikia majibu hayo.
Ile ndio kweli wote, makamu mwenyekiti.
Kama nanufaika kisiasa kuwa mwenyekiti kuwa ndani na wao ndio wanamshikilia, wamwachie ili nikose hayo manufaa. Mbona ni rahisi sana? Mi wanasema nanufaika kwa sababu mwenyekiti yuko ndani.
Huyu mshikaji akili ipo vizuri.
Sababu mimi sio naishikilia funguo za gereza, mimi sio niliyefungua kesi, mimi siye niliyemkamata mwenyekiti kule Njombe tarehe 9 mwezi wa 4, I mean kule kusini Songea, sio mimi niliyemkamata pale, sio mimi nayeleta mawakili wa serikali, sio mimi nayemwamuru DPP. Anayenufaika na kesi hii kisiasa ni Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio mshindani namba moja wa Tundu Lissu, na yeye ndio ana mamlaka ya kuagiza Tundu awe nje au akae ndani. Kwa hiyo yeye ndio ananufaika na kesi hizi na serikali ya CCM.
Na tafsiri iliyokuwepo ni kwamba Chadema ni chama cha vurugu, watu wanavyoelezea, ukisikia baadhi ya washindani wenu.
Sikia hapo sasa atakavyojibu mshikaji.
Ukweli ni upi kuhusiana na hili?
Huyu jamaa
Inategemeana ni nani anayesema sisi tunafanya vurugu na ni vurugu za aina gani.
Washindani wenu.
Kama ni vurugu za kukemea wezi, hizo ni vurugu nzuri. Kama ni vurugu za kukemea kuuzwa rasilimali za nchi na watu wetu wanabaki maskini, hizo ni vurugu nzuri.
anaanza kufundisha sasa hapo.
Kama ni vurugu za kutaka nchi hii iwe na viwanda ili vijana wetu wapate ajira, kwamba nchi hii ni tajiri, tunufaike na utajiri wetu na watu wachache wasinufaike peke yao, huku mamilioni wakiteseka, wanalala kwenye nyumba za tembe zisizokuwa na maji, zisizokuwa na umeme, bila mabarabara, wanaishi kwenye hospitali, wanatibiwa kwenye vidispensari visivyokuwa na madawa wala wataalamu, watu wanakufa kwa magonjwa ambayo yangeweza kuepukika. Kama kutaka watu wetu wapewe hizo huduma na wanufaike nazo, kwa sababu sisi ni nchi tajiri. Kama hizo ni vurugu, basi hizo ni vurugu nzuri ambazo tunaziembrace. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, Farhia, iko hivi, hata shetani unapokemea, kwa wale waumini wa dini ya Kikristo watakwambia wachungaji wanapokemea mapepo, mapepo yanasema hawa wanatufanyia vurugu. Kwa sababu mapepo yale yanataka yaendelee kumkandamiza binadamu. Sasa wanapokemea mapepo kwa jina la Mungu, mapepo yanasema wanafanyiwa vurugu. Kwa sisi kama tunakemea wezi, tunasema mmeuza bandari zetu kwa Waarabu kwa jinsi ambavyo haikustahili. Tuna uwezo wa kuendesha hizi bandari. Sisi ni watu milioni 60. Dubai ina watu milioni 3. Hiyo Dubai mwaka 70 ilikuwa na watu, mwaka 61 tunapopata uhuru ilikuwa na watu 70,000.
Jamaa ana full data.
Sisi tulikuwa milioni 8. Leo tuko watu milioni 65.
Ndio maana UVCCM hawawezi kumjibu, wala CCM hawawezi kumjibu jamaa.
Hatuwezi kuendesha bandari, tunawapa Waarabu ambao ni milioni 3 watuendeshee maji yetu, kila kitu chetu. Mitambo hii mingi ilinunuliwa kipindi cha Magufuli, ni mitambo mipya. Kwa hiyo ilikuwa ni kuinstall hiyo mitambo, kutengeneza barabara zetu ziwe na kiwango.
Elimu hiyo.
Tunazungukwa na nchi 6 landlocked. Tunazungukwa na Kongo, inategemea mzigo wake upite hapa. Tunazungukwa na Zambia, tunazungukwa na Malawi, tunazungukwa na Uganda, Rwanda, Burundi. Hizo nchi zote zinategemea mzigo wake upite hapa. Ni kuboresha miundombinu na kuboresha miundombinu ya bandari, kuondoa urasimu bandarini, kuondoa wizi, kutengeneza mazingira ambayo yanaweza kusababisha bandari zetu zikatumika kuingiza utajiri. Kumbuka Kagame aliyesema akipewa bandari ya Dar es Salaam ana uwezo wa kuendesha nchi zote za Afrika Mashariki na Kati. Kwa sababu
That means Kagame ametuona sisi ni mambulula.
sasa tukisema kwamba hii bandari tuna uwezo wa kuiendesha, umechukua umemkabidhi Mwarabu, ukaita hayo ni vurugu, basi hiyo ni vurugu nzuri.
Kwa hiyo tuna kitu ambacho
Tukisema kwa nini nchi hii tunachukua fedha tunakimbiza mwenge, mabilioni ya fedha, wakati vijana wanaoishi Geita, wanaoishi Tarime, maeneo ya madini wanahitaji
sikilizeni. Vijana, sikilizeni nondo hizo.
wachimbe dhahabu pale, wauze, wajenge majumba. Ukijenga nyumba utamwajiri mwenzako. Mimi Heche nilikuwa najenga nyumba kama wewe Farhia ni fundi, nitakupa kazi hiyo, utapata fedha, wewe utanunua mboga kwa mama anayeuza mboga, yule mama atamwagiza bodaboda amletee mboga, bodaboda atanunua mafuta kwenye kituo cha mafuta, yule mwenye kituo cha mafuta atamwajiri mlinzi, mlinzi atanunua kitanda kwa mtu mwingine, miongoni mwa Watanzania.
Yaani anaongea Heche, mimi hapa mpaka anatetemeka kwa hasira jinsi tunavyocheleweshwa na waizi CCM. Sikiza chuma hicho kinavyodadavua.
Leo tunaruhusu Wachina wanakuja wanachimba dhahabu kwa sababu vijana wetu hawana mtaji.
Heche, Mungu akubariki.
Wakishachimba yale madini wanaenda kujenga China. Hiyo multiplier effect ambayo ingewatokea vijana wetu inakwenda China. Sasa tukisema kwamba usikilize Mwenge, chukua hizi hela peleka vijana wajenge uchumi.
Una faida gani Mwenge?
Tunaagiza furniture kama hizi, viti hivi kutoka China, meza kama hizi kutoka China. Huu ni utaalamu wa kawaida. Sisi tuna misitu, vijana wetu wanaweza kutengeneza.
Iringa kuna mbao za kutosha,
Wanachohitaji ni nini? Ni mashine ambazo zinaweza kutengeneza kazi ya viwango hivi, ni training, kuwapa ujuzi watengeneze hizi mashine, badala ya kuchukua milioni 2-3 upeleke China, iende kwa kijana wa Kitanzania apate fedha hizi, anunue gari. Akinunua gari atanunua mafuta kwenye sheli, hiyo sheli italipa kodi serikalini.
na bado vijana wa Tanzania wanaona ni sawa, wanashabikia CCM mbele kwa mbele
Serikali kama ilikuwa inaajiri walimu 20 itaajiri 30.
bure.
Kwa tutaondoa vijana walioko mtaani watapata ajira, waliomaliza walimu watapata ajira zaidi, wanaotaka kwenda uaskari watapata ajira zaidi, wanaotaka kwenda jeshi watapata, serikali itakuwa na uchumi. Leo tunachukua fedha hizi tunazipeleka China kuagiza hivi viti, zinaenda kutengeneza ajira China. Sasa tukikemea kwamba fedha zitumike kwa manufaa haya, zisiibiwe kama CAG anavyosema, watu wanasema hizo ni vurugu. Basi hizo ni vurugu nzuri. Kama Chadema inafanya vurugu, inafanya vurugu nzuri kwa manufaa ya Watanzania, na ndio maana ndio chama kinachoungwa mkono kuliko chama kingine chochote kwenye nchi hii, chochote. Sisi ndio chama ambacho tunaweza kuitisha mkutano organic popote.
And that's a fact.
Hata tukitoka hapo Mwenge tukasema katibu mkuu wa Chadema atahutubia hapo Mwenge sasa hivi saa 12 watu watakuwa wamejaa pale, lakini CCM lazima itasomba watu kutoka Mabwepande, kutoka si wapi, kutoka Bagamoyo ilete pale. Maana yake vurugu tunazofanya Watanzania wanazielewa, ni vurugu za kuwaletea maendeleo, lakini vurugu physical, sisi sio watu wa vurugu. Tuna nini cha kufanyia vurugu? Wao ndio wana bunduki, wao ndio wana polisi, wao ndio wana majeshi, wao ndio wana usalama wa taifa, wao ndio wanafanya vurugu, wanateka watu, wanapoteza watu. Hizo ndio vurugu.